Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye eNEWZ kupitia EastAfricaTV. How you doing? Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Leo nimekuandalia mastori mob ambayo yametrendi ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media zetu. Leo kwenye KKM tuko na wahenga, lakini pia shout sana kwa Serengeti Premium Light kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Nikwambie tu kwamba unaweza ukaipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Lakini pia ni taifa letu, ni bia yetu, lakini ni furaha yetu pia. Pia shout sana kwao, so, I mean Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha pia wewe pamoja na marafiki zako mna enjoy na Coke ya baridi kabisa, dinner, breakfast, lunch, kila kitu ukiwa na Coca-Cola yako pembeni. Mimi naitwa Suzy tena aka Suri Baby. Bado tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Ngoja tu nikwambie zile story ambazo leo niko nazo ndani ya eNEWZ bwana. Kid Boy amtolea povu kubwa sana Aby Dady. Ni kwa nini?
Kwanza nampa pole kwa kuibiwa. Sorry, nampa pole kwa kuibiwa. Maana nahisi hiyo ndio inaweza ika make sense.
Hiyo story leo niko nayo ndani ya eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Lakini Aby Dady anayemuomba msamaha Ommy Dimpoz pose kwa pose, ni kwa sababu gani?
Kwa nini imefanyika swala kama hili wakati yeye mwenyewe alihitaji pia kutoa msaada kumsaidia mdogo wetu?
Leo pia hiyo story niko nayo hapa hapa ndani ya eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Lakini Young Killer anaye pia ametoa povu lake.
Lazima kuwepo na maneno maneno kidogo, umempiga huyu dongo, umempiga huyu, game inachangamka.
So hizo story zote tatu niko nazo ndani ya eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Oh yes, kama umeshaona sasa hivi kila unapoenda, sio Instagram, sio Facebook, sio WhatsApp, unakutana na wahenga. Sasa leo kwenye KKM tumekuwekea baadhi ya wahenga. E bwana, huyu mhenga wa kwanza anasema kwamba mhenga aliyesema sikio halizidi kichwa. Lakini mwingine anasema kwamba mhenga aliyesema jungu kuu halikosi ukoko. Umemwona alivyokuwa hapo kwenye jungu eh? Huyu mwingine anasema kwamba huyu ndiye mhenga anayemiliki msemo wa haujafa hujaumbika. Huyu mwingine ni mhenga ambaye anasema kwamba hautakiona cha mtema kuni, kutana na mtema kuni mwenyewe sasa. Huyu mwingine anasema kwamba but not confirmed yet. But inasemekana kwamba huyu ndo mhenga aliyosema usimwamshe aliyelala utalala wewe. Umeona hayo macho sasa? Huyu mwingine mhenga anasema kwamba jino moja mswaki wa nini? Hizi ndio KKM yetu ambayo imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila unapoenda sehemu yoyote ni mhenga. Sasa siku itakuja kutokea babu yake mtu ataitwa mhenga, ndio hapo tutakiona nini ambacho kitatokea. Hiyo ni KKM kutoka katika mitandao. Alright, bado tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV na kushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo bwana tunaanza na mtu mzima Kid Boy, mmoja kati ya producers maarufu sana nchini Tanzania. Alikwambia tu kwamba leo ameenda kutolea ufafanuzi ni kwa nini Lollipop hajajitokeza kujibu tuhuma za wizi wa wimbo wa Cheche ambao umeimbwa na Ommy Dimpoz. Lakini pia Kid Boy bwana ameenda kumtolea povu kubwa sana Aby Dady na kusema kwamba hakutakiwa afanye hivyo, hakutakiwa kusema uongo, bali alitakiwa afuate sheria au kama vipi pia aweze kumpigia simu Ommy Dimpoz waweze kuyamaliza au aende sehemu ambazo zinahusika ili aweze kwenda kupata haki yake. So leo tuko na Kid Boy kwenye eNEWZ EastAfricaTV.
Good Luck yuko kwenye maandalizi ya kutoa project yake mpya probably mwezi huu, na sina uhakika kama hiki nilichokisema nimeenda tofauti na wao walivyo plan au make itakuwa nimevujisha, I don't know, lakini at least watu waelewe kwamba mtu anapokuwa anakaribia kutoa project yake kuna mazingira anayaandaa, like kupotea, kufanyaje, you understand. Sasa ukianza kuwa available sasa hivi kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo hata msanii mwenyewe hajawahi kukupigia au kuwafuata au kuja kulalamika, kwa sababu mimi naamini mtu kama amefanyiwa ubaya, cha kwanza atawatafuta wenyewe, anajua anapowapata, umeelewa. Cha pili ataenda kwenye mamlaka zinazohusika kwa mabana, mimi nimefanyiwa hiki na hiki na hiki, hawajaenda. Sasa mwisho wa siku kama mtu amekuja kudai haki yake kwenye kamera, it's okay pia mtu asipotaka kuwa available kwa ajili ya kujibu hizo tuhuma za namna hiyo. Nadhani ni sababu tu ya kujiandaa na hiyo project yake, ndio maana maybe hapatikani kihivyo, but watu wanaojua wapi pa kumpata nadhani wanampata bila shida. Kwanza nampa pole kwa kuibiwa. Sorry, nampa pole kwa kuibiwa. Maana nahisi hiyo ndio inaweza ika make sense. Alafu kingine sina cha kusema, kwa sababu mwisho wa siku as long as mtu hajaja kunilalamikia, sasa mimi naongeaje sasa?
Aby Dady ni producer mwenzako. Ulishawahi kuwasiliana naye kabla?
Hapana.
Unafahamiana naye?
Hapana.
Unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana. Mimi mtu wa media, mimi producer, so nitaongopa nikisema simfahamu, namfahamu, nafahamu kazi zake. Inawezekana pia maybe tushai kuongea like, unajua ile unaongea na mtu kwa kazi tofauti afu muda mrefu afu kumbuki. So inawezekana pia tushawahi kuongea but hatujawahi kuongea ile personal ile wala kuwasiliana kwa namna hiyo.
Alright, baada ya Kid Boy kumtolea mapovu Aby Dady, lakini Aby Dady naye amezungumza na kusema kwamba anamuomba msamaha Ommy Dimpoz kwa kitendo ambacho alikifanya wakati tu Ommy Dimpoz alivyoposti katika ukurasa wake wa Instagram nyimbo yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Cheche, na Aby Dady akasema kwamba amegundua kwamba mwenye kesi hiyo au aliyechukua dhambi hiyo ni Lollipop, baada ya kuona kabisa kwamba yeye alikuwa anajua wimbo huo ni wa msanii wake na akauchukua akaenda kumwandikia Ommy Dimpoz. So leo tuko na nani? Aby Dady kwenye eNEWZ.
Bwana Ommy, ningeomba nimwombe samahani kwa hilo kwanza, kwa sababu nilienda kucomment kitu pale kwamba yeye ndo alihusika kufanya hicho kitendo. Ilikuwa ni hasira cha kwanza. Kingine ambacho ningeomba kukiongelea pia, baada ya kucomment kitu kama kile sikuweza kumtafuta Ommy direct, ndo nikacomment, lakini ilikuwa ni hasira tu nilitumia.
Kwa upande wa Lollipop na Kid Boy, ni Kid Boy ni producer, lakini pia Lollipop ni mtunzi ambaye yeye ndo anasema alitunga, Kid Boy akafanya mambo yake pale kati. Labda baada ya kujua kwamba ni wao, ulijaribu kuwatafuta?
Hapana, sijajaribu kuwatafuta kwa sababu unajua ni kitu ambacho kilitokea, producer mwenyewe ambaye kahusika kwenye hiyo nyimbo, hilo jambo wakati mimi nalitengeneza yeye mwenyewe alikuwepo ofisini. Kwa hiyo nilijua ni jambo ambalo limefanyika, ni madhambi ambayo yamefanyika kimakusudi. Kwa hiyo sikutaka kumtafuta producer. Producer ambaye ninamfahamu na ninomhusisha na hii nyimbo alikuwa ni Bwana Loli, kwa sababu wakati natengeneza hii nyimbo nilikuwa niko studio na nilikuwa naye. Aishatukuta tumetengeneza verse moja na chorus. Kwa hiyo direct sijataka kumtafuta kutokana, cha kwanza kabisa ni kitendo cha dharau kwangu mimi niliona. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kwa nini kafanya jambo kama hili, kwangu mimi alikunipendeza.
Ulikuwa na tofauti yoyote na yeye kabla ya huo wimbo?
Hapana, sikuwa na tofauti yoyote kabisa ile. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nilishangaa kwamba kwa nini imefanyika swala kama hili wakati yeye mwenyewe alihitaji pia kutoa msaada kumsaidia mdogo wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku yaani nashindwa hata kuongea ni kwa nini ilikuwapo vile. Kitu kikubwa ambacho naweza kuambia kwamba kama ile kazi ya mdogo wangu ilikuwapo ni nzuri kwa Bwana Lollipop, ni kwa Bwana Lollipop tu. Kid Boy siwezi nikamuhusisha kutokana anajua hii issue ni Lollipop. Na kwa upande wa Ommy Dimpoz yeye hana kosa. Kwa hiyo nisipende pia kumzungumzia yeye.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta. Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta.
Kama ulikuwa haufahamu tu ni kwamba Modala ndiye alikuwa na wimbo wa Cheche ambao Aby Dady alikuwa akizungumzia, lakini pia ale kwenye eNEWZ naye amekubali kushindwa, anasema kwamba yeye amekubali pia kuachia wimbo wake na hataki kutambulika kwa maugomvi pamoja na kutafuta kiki. So leo pia tuko na Modala kwenye eNEWZ EastAfricaTV.
Ngoma sisi hatulikuwa tukuisajili. Kwa hivyo ukitaka kusema unakomaa nayo, unakomaa na ngoma ambayo mwenzako kashawahi kuisajili. Kisheria watu hawaangalii maneno ya mtu, wataangalia karatasi ya mtu inasemaje. Kwa hivyo hilo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kwamba nimesikiliza baadhi ya interviews za Bro Ommy Dimpoz, nimeona kabisa hana kosa, na nashukuru Mungu mimi binafsi hata kwenye page yake siku comment chochote. Na sidhani kama kuna interview nimemwongelea ubaya wowote, na mimi pia vile vile, lakini kama kuna ambacho anahisi nimemkwaza vile vile, na please na namuomba anisamehe kwa hilo, lakini mimi sikumuongelea ubaya wowote yani kabisa, kusema ukweli.
Na kwa upande wa Lollipop?
Kwa upande wa Lollipop mimi narudi pale pale kwamba awe na uaminifu katika kazi, kwa sababu vitu kama hivi vinavunja moyo wasanii wadogo, kusema ukweli. Vinavunja moyo wasanii wadogo kama sisi ambao tunatarajia kufika, na yeye vile vile ni kazi yake. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kuna watu wengine wanahitaji kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo kusipokuwa na uaminifu kama hivi ni kwamba anajiharibia yeye mwenyewe kazi yake.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu Hivi ndo umesahau upendo wangu kisa usta.
Alright, leo tuko na Young Killer kwenye eNEWZ EastAfricaTV ambapo yeye amefunguka na kusema kwamba mtandao wa Instagram umefanya wasanii waweze kuchukuliwa poa, kwa sababu watu wamekuwa sasa hivi wakifuatilia sana umbea tofauti na ngoma au mziki wa wasanii katika mitandao. Lakini pia amewasa wasanii wa hip hop waache unafiki na kupondana sana, kwa sababu hiyo inakuwa inazima au inapunguza kasi ya muziki wa hip hop. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Mbona yeye ndo wa kwanza kuponda wasanii wenzie? So leo tuko na Young Killer kwenye eNEWZ EastAfricaTV.
Ukianza kuangalia tukio lolote ambalo linatokea kwa ghafla, yani kwa Instagram liwe kubwa kwa namna au liwe dogo la kawaida, ujue nowadays watu wamekuwa wanapenda vitu vya ovyo sana. Yani vile vitu ambavyo real vinafanya sisi tuwe katika nafasi ambayo tulikuwepo vinakuwa vinapotezwa na vitu vya kipumbavu pumbavu sana. Ukianza kuangalia kwa mfano zile za kina Diagambe zile, wewe unafikiri zilikuwa kwa nini hazipotei? Ukitoa Diagambe inaenda, nikatoa Nkila Mwanza Mwanza imeenda, ukitoa Mrs Superstar imeenda, si umebadilika imeenda, 13 imeenda. Nowadays mitandao imekuwa mingi, maisha yetu yote watu sasa hivi wanatuchukulia poa tu. Wanaona, chana nyimbo nitaisikiliza, ngoja nipambane na kiki hapa. Ngoja nifuatilie umbea huu. Ndio hivyo maisha yalivyokuwa. So hiyo nadhani inachangia pia kushusha hata mudi wa kufanya kazi nzuri.
Kwa nini usifanye ngoma ambayo una uhakika kwamba itapambana na hali yake, itapambana na wakati husika, itapambana na kile ambacho kinaweza kikatokea, yani kitu chochote, yani unahakikisha kwamba najilinda, chochote kitakachotokea hii ngoma itasimama.
Kazi tunatoa, kazi ni kama safari unatoa, lakini kiki inatokea kama ajali, kwa hiyo inaweza kapoteza ile safari yako pia. So hicho ndio tunachokifanya. Mimi nafanyaga kazi nzuri siku zote.
Kinipenda paka unaumwa, kilichobaki ni kufa na nenyonga sore situ na Fally Ipupa, msisahau kwa techi baba ni kiuno bila mfupa.
Sina cha kuzungumziwa zaidi ya kutoa wimbo tu. So lazima kuwepo na maneno maneno kidogo, umempiga udongo, umempiga huyu, game inachangamka. Kama ambavyo nimefanya kwa Sinaga Swaga OG, nimefanya kwa Sinaga Swaga Remix. Nilikuwa na, yani kwanza nilipigiwa simu nyingi sana mpaka simu yangu ikaharibika. Betri ikazingua, ikawa haifanyi kazi. So inabidi tulete challenge kama hizi ili game iweze kuchangamka kama wenzetu waimbaji.
Unaamini kwenye beef?
Naamini kwa sababu moja kati, unafikiri kuna wasanii wangapi labda tuseme wa Marekani ambao wamefanya vizuri kuliko Tupac na Biggie?
Wako wengi.
Wako wengi. Kwa nini Tupac na Biggie mpaka leo wanaongelewa? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawapatani, walikuwa washikaji, baadaye wakavunja ushikaji wakawa maadui. Ule uadui wao umefanya mpaka biashara yao imekuwa kubwa, itaongeleka miaka yote. Sisi na vizazi vyetu vitakuja, utafikiri wana wamefariki jana.
Kama mwana hip hop ushajaribu labda kuweka beef na mwana hip hop mwenzio?
Mimi sijajaribu, lakini ndo kama hivyo nawachana yani. Nawaelezea ukweli kwamba shughuli iko hivi. Umenisoma. So ninapoona ushikaji ushikaji nadhani mimi sinaga ushikaji ushikaji, sinaga urafiki na sinaga ushikaji ushikaji na wasanii.
Unafikiri kitu ambacho kinasababisha labda wasanii wa hip hop mnakosa hicho unachokisema kwamba kupinzana au kuogopeshana kwenye ngoma zenu ni kwamba watu hawana mashairi, hatuna wana hip hop wa kweli, wengi wana fake, au ni kitu gani ambacho kina miss?
Watu wanaogopana sana, unajua zile mimi kwa mfano nikimchana labda tuseme
Fidi.
nikimchana Fid Q, ni brother, unajua zile namchanaje, unajua zile kwa kuna kuogopa ogopa. Wewe mchane, ajibu, tuchangamshe game iweze kusogea. Nowadays ukianza kuangalia hata game imechangamka. Umeona ni Mitego kanchana, nimemjibu ile nini True Boy ile, kwa sababu japokuwa nimeimbia katika beat yake pia, yani kuifanya serious, lakini imechangamsha kidogo kwenye page yake watu wangu wanaongea, kwenye page yangu watu wake wanaongea, kwa hiyo kidogo game inakuwa inachangamka. So hivyo ndio ambavyo inatakiwa iwe.
Alright, bado tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi bwana ni time ya nini? Ni time ya CHECHE. Na leo tuko na topic moja ambayo inasema kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya muziki ya sasa hivi kupotea kwa haraka? Yaani unakuta msanii ametoa hit song leo, lakini baada ya mwezi, miezi miwili tushamsahau kama alishawahi kutoa hit song. So leo hiyo topic tuko nayo kwenye nini? Kwenye CHECHE.
Mziki wa safari kwa sababu gani? Wasanii wengi sana wanaimba mapenzi mapenzi, haimbi kuelimisha jamii. Ndio maana umeelewa?
Mtu utakuta leo anatoa nyimbo, unaona, ukiisikiliza kwa wiki tu ishachuja.
Naweza nikasema kwamba Hazina ule ubora ambao tunaweza tukakaa nyimbo leo mpaka mwakani pengine tukaweza tukaikumbuka. Nyimbo inapigwa mwezi mmoja, mwezi wa pili nyimbo imeisha, kutokana na wao wenyewe uwezo wa kufikiria hamna tena sasa hivi kuliko wazee wa zamani.
Kwanza hauna tungo zilizokuwa na fasihi, fasaha, hautoi darasa wala elimu. Na ndio maana mziki wa sasa hivi utatoka leo kama Big G, ikishaisha utamu siku hiyo hiyo utaitupa.
Na washauri wabadilike. Umeelewa? Inabidi wabadilike kabisa, ni kuhusu muziki unavyokwenda, uelimishe jamii.
Alright, asante sana kwa kunifuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Thank you so much. I really appreciate it. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Pia shout out sana kwa Coca-Cola, si kambatiki wala si shikiki baba, nikiwa kina kinywaji changu cha Coca-Cola. So hakikisha pia wewe unapata Coke yako ya baridi, then unaenjoy wewe pamoja na marafiki zako, then siku yenu inamalizikia kuwa fresh. Pia shout out sana kwa ambao umenitumia picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kileo chako. Bwana, design kama mimi inabidi ni say baby, bye bye. I love you so much guys. Bwana, ukisikia sauti hii unajua tu tayari Suri kaishaingia ndani ya nyumba kusomea zile Hello 5 zako ambazo umezituma kwa wiki nzima. Bwana, I miss you so much guys. So sasa hivi ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. So leo tunaanza na huyu anaitwa Roda, anampenda sana babake Fali Kitoko akiwa Dar es Salaam. Huyu mwingine ameanza kwa kusema hi Suzy na Sam Misago, mimi namwambia hi. Anasema it's me your boy Brighton kutoka Tabata Bima. Anapenda kutoa Hello 5 zake kwa uncle yake Mpeka Dimoso wa Tabata Bima na kwa auntie yake Joyce Kweka akiwa Tabata Bima na dada yake Bite akiwa Tabata Bima. Anapenda kuangalia eNEWZ EastAfricaTV. Mwingine anaitwa Gwamaka, anapenda kuwasalimia dada yake na wadogo zake wote, anawatakia Hello 5. Okay, mimi nimemaliza, tukutane tena kesho. Bye bye. Mimi ni Suri.
eNEWZ.